Msaada kutoka katika kanisa la Halisi hapa Masasi, ambao ni wadau wetu katika masuala ya kijamii, ambao tulikwenda kwao tukafanya mchakato wa kuwaomba watusaidie bati kwa ajili ya ukarabati wa ofisi yetu ya mtaa wa Majimaji, na ombi letu limeweza kufanikiwa. Hivyo leo wamekuja kutukabidhi bati hizi tukiwa kwenye ofisi ya kata hapa, na viongozi ni hawa ambao wako hapa wa kanisa hilo ambao wamekuja siku ya leo kutukabidhi bati hizo, na wamekuwa wakitusaidia sana katika mtaa wetu kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Wamekuwa wakisaidia watoto kutoa uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa nao karibu sana katika jamii yetu. Basi tunawashukuru sana kwa maana na Mungu awabariki sana, kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana kwenye ofisi yetu na kwa serikali kwa ujumla, kama mkiwa kama wadau wa maendeleo. Basi pia nitamkaribisha mwenyekiti wetu wa mtaa ili aweze naye kushukuru na kutoa salamu zake. Karibu.
Kwa kweli niwashukuru kanisa, namshukuru mtendaji wangu shupavu ambaye ukimwagiza ni kama roketi akiruka mara moja amefika. Kwa kweli nisiwe mnafiki, namshukuru sana mtendaji wangu, lakini pia nishukuru mfumo halisi wa serikali yenyewe kupitia mama mwenyewe, Mama Samia Suluhu Hassan, kutokana na mtiririko wake rasmi ndio unakwenda moja kwa moja mpaka chini. Sisi tuko na amani na tunakuwa na uwezo wa kwa sababu mwenye alitangulia juu ana nguvu kubwa. Kwa hiyo bila kuyasema mengi kupita zaidi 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 ni shukrani na kuwasisitiza tu, kwa sababu Mungu ameshawaongoza kuwa na moyo huo. Namuomba Mungu na naomba na nyie moyo huo muendelee nao, yaani muupende moyo wa kutoa, kwa sababu hata kutoka kanisa halisi hata makanisa mengine yoyote huwa nazo taratibu za kutoa. Basi ujue jambo la kutoa ni la msingi sana.
Walizotusaidia siku ya leo ziko idadi yake ni 10, ambapo na thamani yake ni 180,000, na wametukabidhi na risiti hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa msaada wenu. Lakini pia tamkaribisha mtendaji kata ili na yeye aweze kutoa maneno machache kwa ajili ya ujio huu na ugeni huu. Karibu.
Mimi napenda kushukuru kanisa, lakini pia nishukuru uongozi wa mtaa wa Majimaji kwa namna ambavyo wamejitoa na kujiongeza kuona kwamba kuna wasaha na umuhimu wa kuweza kuboresha maboresho ya ofisi yao. Kwa hiyo baba mchungaji, nakushukuru na Amina kabisa.
Tukufu wa Muumba.
Tunashukuru sana na tunaomba tunapozidi kupata na kuhitaji support yote kwenu, basi karibuni, tutakuwa tunashirikiana na nyinyi. Jambo lolote ambalo linahusiana na mambo ya kanisa, mkihitaji huduma yoyote na msaada kupitia ofisini kwetu, milango iko wazi. Karibuni sana.
Nashukuru, asante sana.
Haya.
Kukamilisha hili jambo ambalo limetuleta lango la leo kwa ajili ya kukabidhi hizi bati. Mengi yameongelewa hapa na mpokeza sauti, mimi nisiongeze sana, ila tu niseme neno moja kwamba unaposema matunda ya jamii maana yake nini? Unaposema matunda ya jamii kwenye kitabu imeandikwa ya kwamba mimi ninapolima mahindi nikapata gunia 100, natakiwa gunia 10 nipeleke kanisani, gunia 5 nizilete kwako. Hayo gunia 5 maana yake ni matunda ya jamii.
Bati tulizozileta manake ni miongoni mwa matunda, hatuhitaji sadaka. Kuna matunda yanaitwa matunda ya jamii. Haya matunda ya jamii ndio yanayotusababisha tuweze kufanya kazi na jamii na viongozi kwa ujumla kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kijamii na serikali kwa ujumla. Na tumeendelea kufanya hivyo kwa sababu serikali imewekwa na Muumba. Kwa hiyo kama serikali imewekwa na Muumba, tunatambua pia viongozi wamewekwa na Muumba. Kwa licha ya hayo yote ambayo tunayasimamisha hapa, lakini pia viongozi wetu tunawaombea kila siku. Kwa hiyo tunajitoa kwa hivi tulivyo navyo kwa matunda ya jamii, lakini pia tunajitoa pia katika shukurani kuwaombea viongozi wetu. Kwa hiyo viongozi wote wa kata, taifa kwa jumla, kuanzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wote sekta mbalimbali, wizara, taasisi zote, kila siku kanisa halisi, hilo ndilo ambalo ni jukumu letu. Kila alfajiri saa 11 mpaka saa 12:30 tunaruhusu waumini waende wakazalishe.